Siku moja baada ya mbunge huyo kudaiwa kueneza matamshi ya chuki dhidi ya kiongozi wa CORD Raila Odinga, wanachama wa ODM wamejitokeza hii leo wakimtaka Kuria kutiwa nguvuni mara moja.
We are putting this matter at the doorstep of the president, the deputy president, and the Inspector General of Police. What happened in Nakuru? What happened in Kasarani? They are saying that they're investigating. What are they investigating? The matter is so clear, like daylight.
Mbunge wa Kitutu Masaba Timothy Bosire, ambaye pia ni mweka hazina wa chama cha ODM ambacho ni moja kati ya vyama tanzu vya CORD, amesema kwamba matamshi ya Kuria ni ya kusikitisha na yenye kutishia usalama wa taifa.
Mr. President, you are failing in your father figure role and in your responsibility to symbolize the unity and the oneness of our nation. You must act, and act now.
Naye mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa ameonekana kuikashifu serikali kwa jinsi inavyochukulia suala hili la matamshi ya chuki.
Na ikizingatiwa hasa Moses Kuria amechaguliwa katika mazungumzo ambayo taifa hili wanasubiri kwa hamu kuleta mwafaka. Tunasema mtu kama yule ni kupoteza wakati na hakuna mwafaka utakaopatikana chini ya Moses Kuria. Na tunasema ya kwamba iwapo rais anamuamini, anaoyasema hapa lazima atuambie, je, hata yeye anayaamini kutoka kwa Moses Kuria?
We can see what this country is being prepared for. We can see this country, the turn it is taking, is taking the turn of 2007. And we can see all these are geared towards stealing of elections in 2017.
Huku tukisalia na miezi 13 kabla ya uchaguzi mkuu, matamshi kutoka kwa baadhi ya viongozi yanaonekana kukiuka sheria za humu nchini. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.